Halo, habari za saizi, pole sana na majukumu mengi hapa na pale. Karibu katika mafunzo yetu ambayo tunakuwa tunaelekeza mara kwa mara, na mada ambayo tunataka tuzungumzie leo ni mada ambayo inaumiza wanawake wengi sana kimya kimya bila wao kujua. Mada yenyewe ni mvurugiko wa homoni mwilini. Tunapozungumzia mvurugiko wa homoni mwilini, maanake hizi ni chemical ambazo zinazotolewa na mwili ili kudhibiti kitu chochote kisifanyike au kifanyike. Mfano, unapokusudia mtu mwenye mvurugiko wa homoni, tunakuwa tunakusudia ni mtu ambaye uwezo wa kushika mimba ni mdogo, mtu ambaye mzunguko wake unakuwa uko zigzaga, haueleweki, na sometimes unapata mabonge mabonge, sometimes unapata vinyamanyama, mzunguko unakuwa labda rangi nyeusi, unakuwa mwekundu uliokolea sana, usingizi unakuwa kidogo wa shida, lakini pia hisia, uzito unakuwa unapita kiasi. Unakuta mtu anakuwa na mvurugiko wa homoni, yani uzito wake unakuwa unapitiliza. Lakini pia hata sukari inakuwa inaongezeka mwilini kwa sababu ya mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo hata mwili unakuwa unakosa nishati na mwili unakuwa hauna nguvu ya kutosha. Tukizungumzia swala zima la kuvurugika kwa homoni, tunazungumzia mfumo mzima wa mwanamke. Sasa kuna vitu ambavyo tutaviangazia leo, vitu gani ambavyo vinaosababisha kutokana na hizi changamoto. Kitu gani kinachosababisha? Kitu cha kwanza ni msongo wa mawazo, stress. Mtu ambaye una stress ambayo inaweza ikasababishwa kutokana na maisha ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Maisha sasa hivi yanahitaji watu watafutaji ambao sasa wanaishi maisha ya mjini. Ndio maana sasa hivi wanawake ukichukua wanawake 10 ukawapima, basi unakuta katika wanawake 10 unakuta 8 wana viashiria au wana tayari wana changamoto ya homoni, ambao wawili unakuta hawana. Kwa hiyo idadi inazidi kuongezeka kila siku kulingana na rekodi ambazo tunazokutana nazo mara kwa mara. Sasa unakuta mtu msongo wa mawazo, mtu unakuta hali ambayo inapelekea mzunguko unakuwa uko zigzaga. Kuna changamoto nyingine kukosa usingizi kwa sababu ya mihangaiko, labda unalala muda mdogo, upate hata walau masaa 8 ya kupumzika. Lakini pia ukiwa sababu ambazo zinazopelekea kupata hizi changamoto pia matatizo pia kwenye mayai. Ukiwa mayai yako yanapokuwa dhaifu au mayai yako yanapokuwa na changamoto, manake ni dalili kubwa sana au ni sababu kubwa sana ya kupata kuvurugika kwa homoni. Kwa kuna changamoto moja ambayo tulitoka kuzungumzia, ule uchafu unaotoka ukeni kama rangi ya mtindi au maziwa au rangi ya brown. Hiyo ni sababu moja sana ya, ni dalili moja ambayo inapelekea mtu kupata mvurugiko wa homoni. Lakini pia vyakula ambavyo vilivyosindikwa vinachochea sana kupandisha, mfano kutumia chumvi au sukari nyingi. Hii inapelekea kuongeza insulin, insulin inapopanda homoni zinaanza kuvurugika automatic. Lakini pia uzito kuwa mkubwa. Watu wanene wengi wana changamoto kubwa sana ya homoni kwa sababu homoni zao zinakuwa hazifanyi kazi vizuri, zinashindwa kufika kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa mwilini. Lakini pia changamoto ambao wanapitia wadada wengi wa mjini, kutumia dawa za kisasa za kuzuia ujauzito, dawa za kuzuia mimba, hali ambayo inapelekea changamoto kama hizi za homoni zinavurugika. Unapotumia mfano kidonge kimoja cha kuathiri au kidonge kimoja cha kuzuia ujauzito kinakuathiri takriban mpaka miaka 3. Kidonge kimoja tu kinakuathiri kwa muda huo. Hebu imagine, unakuta dada wa miaka 25 katumia vidonge vingapi? Labda pengine unamjua, pengine haumjui, lakini au umeshawahi kumsikia au unamfikiria pengine, ameshatumia vidonge vingapi, vimemwathiri kwa muda gani? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuangazia. Sasa hebu imagine mtu anatumia kidonge kwa ajili ya kuweka homoni zake zibadilike ili ashindwe kushika ujauzito, hali ya kuwa anazidi kudhoofisha afya yake. Wakati anapokuja kutafuta ujauzito inakuwa ni changamoto kubwa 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 sana. Sasa vitu ambavyo vinavyo au dalili ambazo zinazoonyesha kwamba huyu mtu tayari ana homoni au ana hormone imbalance au kuvurugika kwa homoni. Sababu ya kwanza unakuta kuongezeka kwa unene bila hata kula sana. Kuna watu ambao wanaongezeka tu unene, anakwambia mimi nina mili yetu ya kurisi na mili yetu sio ya hii mili ya bibi, huu mwili wangu wa nani?
Hizo ni homoni zinakuwa zinachochea hiyo changamoto. Lakini pia changamoto kubwa sana ambayo wadada wengi wanapitia ni changamoto ya kukosa hedhi kwa muda mrefu. Kuna wengine wanakosa hedhi kabisa, mtu miezi mitatu, miezi miwili, mwingine anapata hedhi kwa mwezi mara mbili. Kuna mwingine ambaye anapata overbleed, anaingia hata wiki mbili. Hiyo zote ni dalili za hormone imbalance. Lakini kuna wengine hawaoni kabisa. Hiyo pia ni hormone imbalance ambayo inasababishwa na mayai kutokupevuka vizuri. Lakini pia maumivu ya tumbo, ya mgongo, ya kiuno. Mtu anakwambia mimi napata maumivu upande wa kushoto, upande wa kulia, chini ya kitovu. Kuna wengine wanapata chunusi, chunusi sugu. Wengine wanakuta anakuwa na hasira, mtu ana hasira, huzuni imejaa, anakuwa ni mtu haeleweki, yani mtu ambaye anakosa usingizi, anapata depression, kitokea kitu kidogo tayari kashakiweka hivi kwa sababu ya hormone. Lakini pia kukosa hata hamu ya tendo kwa sababu anakuwa anakosa ule ute au anakuwa anachubuka, hali ambayo inapelekea anakosa ile hamu na kukosa kabisa changamoto inakuwa ni dalili moja kubwa sana hiyo ambayo wadada wengi sana wanapitia hasa wa mjini. Lakini pia kukosa mimba kwa muda mrefu. Ukiwa na shida ya hormone imbalance, mimba unakuwa unakosa kwa muda mrefu kwa sababu ya hormone. Na hata kama utaweza kushika ujauzito, basi ujauzito hauwezi ukakaa, ujauzito unakuwa unatoka. Ndio maana wengi wana changamoto ya hormone imbalance waliobahatika kushika ujauzito, mimba zao haziwezi zikafika miezi mitatu, la sivyo labda kuna kitu hawa yanatumia. Lakini pia nywele kuanguka, unakuta nywele zinanyofoka au nywele kuota sehemu sio sahihi. Unakuta kuna wanawake wengine unakutana nao na ndevu, unakuta mwanamke mwingine mpaka na masharubu, mwingine anakutana na hivi. Hizo zote ni kwa sababu ya hormone imbalance mwilini zinakuwa zinampelekea. Lakini pia madhara makubwa yanatoka vipi, au changamoto hii mtu akiwa nayo kwa muda mrefu inampelekea kupata shida gani? Kwanza anakuwa na uwezo mdogo sana wa kushika ujauzito, lakini pia ana hatari ya kuingia kwenye uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia mtu huyo huyo anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki, lakini pia huyo anakuwa na shinikizo la damu, mabadiliko ya tabia, mahusiano, unakuta mtu anakuwa mkavu, ana changamoto kama hizo. Na watu wengi ambao wenye uchovu, huyo uchovu anakuwa ni moja ya hormone imbalance, dalili ya hormone imbalance au madhara ambayo yanasababishwa na hormone imbalance, kwamba anakuwa ni mtu ambaye ni mchovu sana, anakuwa amechoka, anakuta amedhoofika. Lakini pia changamoto hizi za madhara makubwa mengine yanakuwa ndoa nyingi zinavunjika. Unaonekana mtu msaliti kwa sababu tu ana hisia, unaonekana mtu msaliti kwa sababu anaonekana ana changamoto moja mbili tatu, anaonekana bwana huyu mwanamke hazai, kwa nini nikae naye? Kwa hiyo unakuta ndoa nyingi zinavunjika, huyu mwanamke huyu kazaa huku, huyu mwanaume kazaa huku, kwa sababu ya hormone imbalance. Sasa jinsi gani ya kurekebisha hormone mapema? Kitu cha kwanza, jitahidi kwanza kupunguza stress, maintain stress yako, usingizi walau upate nafasi ya kulala walau masaa 6 mpaka 8. Acha kutumia sukari au vyakula vilivyosindikwa sana muda mrefu, vinakuwa vinachochea homoni zako kubadilika. Pata nafasi ya kufanya mazoezi walau dakika 20 kwa siku. Ukipata nafasi hata kuruka kamba inakuwa inasaidia. Epuka vidonge vya uzazi wa mpango, vinakuwa vinaharibu sana homoni. Kutumia njia za asili. Njia za asili tunazo ambazo unakuwa unazitumia zinakusaidia wewe kuto kushika ujauzito kwa vizuri zaidi. Lakini pia jitahidi sana kunywa maji mengi ya kutosha, especially hata kipindi kile cha joto sana, kipindi cha joto, tumia sana maji ya kutosha. Lakini pia fanya check up za mara kwa mara. Ukiwa unafanya check up mara kwa mara, unaweza ukajua mwili wako sasa hivi uko kwenye stage gani, unaenda stage gani. Homa ya hormone imbalance ni homa ambayo inaumiza kimya kimya, inawaliza kimya kimya. Ni homa ambayo ni mgonjwa ambao unaumiza, ndoa nyingi sana zinaharibika. Kwa hiyo hizi nakala zetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe hapo chini, lakini pia ukalike na ukacomment kitu gani ambacho umejifunza. Lakini pia huenda pia kuna mtu ambaye unamfahamu ambaye ana changamoto kama hizi, basi usisite kumtumia hii link akaweza kusikiliza akapata kuelimika na yeye kama wanavyoelimika watu wengine. Asanteni sana kwa kutusikiliza na tutakutana wakati mwingine kwenye vipindi vinavyokuja.